Kwa Pacome bado unaweza ukampa mkataba hata wa miaka miwili mitatu, sio mbaya, lakini sio kwa kiwango hicho anachokitaka yeye. Ni mchezaji ambaye unaweza ukampata. Wako wachezaji wengi wa aina ya Pacome hapa Afrika ukawapata, na saa zingine kwa kiwango, si kwa fedha hiyo ambayo anaitaka yeye.
Goni sign fee anaitaka inakaribia karibuni bilioni 2 na mshahara milioni 45, ndio story ambazo zipo. Na Pacome anawasikiliza Young Africans, ingawa maneno tunasikia watani nao kama wanao wanawatishia kwamba okay, na sisi mkimwacha tutamchukua.
Mi nafikiri kumekuwa kuna ka mtindo fulani hivi, wachezaji wakikaribia kumaliza mkataba, basi kama wako Yanga wanasema watasajiliwa na Simba, na kama wako Simba wanasema watasajiliwa na Yanga, na hii inaifanya timu moja kuanza kuhangaika na mwisho kuongeza fedha. Lakini Aucho bado hajafikia hiyo thamani ya bilioni 2 na wala mshahara wa milioni 45. Mimi bado na Pacome nazungumzia, yes, sioni kama ni hivyo, sioni. Na kama ni kwa Aucho, Yanga bado wanaweza kumuongezea mkataba, lakini ungeniambia ni washauri, ningewaambia angalau mwaka mmoja au msimu mmoja, kwa sababu kwa age ya Aucho na kwa performance yake sasa, ni mchezaji ambaye kidogo kama ukimuongezea mkataba unataka umuongezee kwa kushtuka shtuka kidogo. Unamuongezea huku unaangalia performance yake itakuwaje, lakini kumtwika mkataba wa miaka 2 nafikiri haiwezi kuwa sawa sawa.
Pacome?
Kwa Pacome bado unaweza kumpa mkataba hata wa miaka 2 mitatu, sio mbaya, lakini sio kwa kiwango hicho anachokitaka yeye. Inawezekana kama Yanga wanazo hela nyingi sana wanaweza wakampa, lakini ungeniambia mimi ni shauri kwa fedha hiyo naiona ni nyingi sana kwa performance yake na kwa yeye. Ni mchezaji ambaye unaweza ukampata. Wako wachezaji wengi wa aina ya Pacome hapa Afrika ukawapata, na saa zingine kwa kiwango, si kwa fedha hiyo ambayo anaitaka yeye. Na Yanga bado wanapokuwa wakifanya usajili wanapaswa wajivunie nao pia kwamba wao pia wana platform ya kuwapa wachezaji hao wachezaji wakajulikana na wakawa wakubwa. Kwa sababu Pacome wakati akiwa ASEC Mimosas hakuwa mchezaji huyo mkubwa, hakuwa maarufu hivyo, lakini kwa huu msimu mmoja tu na nusu kwa Yanga tayari umeshamuona tayari ni mchezaji wa aina gani. Kwa pia hata wao wanapokuwa na kusajili, sio wewe ujione tu mkubwa, lakini lazima uangalie ukubwa wako pia umetengeneza kwa kiasi gani na Yanga. Kwa hiyo Yanga pia na wao wanapaswa kuwakumbusha wachezaji, yes, tunakuhitaji, lakini ukumbuke hapa unacheza timu kubwa, na kucheza hapo unapata platform ya kuonekana sehemu nyingi Afrika ambayo itakufanya saa zingine siku moja usajiliwe kwa timu nyingine kwa bei kubwa zaidi.
Labda ule usajili wa Aziz Ki waliofanya mwanzo ndio unahukumu sasa hivi Yanga.
Unajua ule usajili wa Aziz Ki kwa performance ya Aziz Ki kutoka Afrika kipindi kile inawezekana ikawa hivyo, lakini na Pacome kwani performance yake ilikuwaje? Kwa sababu kama unakumbuka baada ya kidogo akawa ameumia, si ndio? Kwa sasa hivi alikuwa anajiretrieve na nafikiri amerudi kwa msimu huu, ameanza vizuri, lakini baada ya hapo umeona kuna mechi nyingine imekuwa ni tia maji tia maji. Kwa ushauri wangu mimi bado ni ule ule. Yanga wanaweza wakampa dau zuri, lakini waangalie dau ambalo lina muwath, isije kawa pressure, kwa sababu Simba wamefanya sasa hivi. Ile ilikuwa zamani mchezaji fulani akienda sehemu fulani itakuwaje sasa? Chama kaenda Yanga na sasa hivi mambo Simba si yanaendelea vizuri tu. Hawana pressure na maisha yanaendelea vizuri tu. Na baada ya muda nafikiri baada ya msimu mmoja mwingine miwili atapatikana mtu mwingine atakuwa best saa zingine zaidi ya Chama kwenye kikosi chao. Either waliopo baada ya kuzoea au kuna mwingine atasajiliwa saa zingine hayupo pale. Kwa hiyo na hata na Yanga ni hivyo, na Yanga nafikiri ndio wamekuwa wazuri kwenye hiyo. Mchezaji wakiona anazingua wao wanamtia buti anakwenda zake. Kwenye kitu ambacho wamekuwa kinivutia Yanga sio watu wanaobabaikia sana wachezaji.
Lakini ni kweli hizo stories zipo kwamba Simba wanamhitaji naye Pacome?
Mimi nasikia kama wewe, na kama wanamhitaji itakuwa ni jambo la kawaida kwa sababu kwenye mpira timu kumhitaji mchezaji ambaye wanamuona ana performance nzuri au anaweza kawasaidia ni jambo la kawaida. Na kama unakumbuka kuna kipindi fulani kwa issue ya Faisal, na nikakwambia hapa hizi itakuwa ni habari tu kwa sababu watu wanaamini itakuwa hivyo, lakini sasa hivi tunaona imesha nyamaza na Faisal anaendelea zake na kazi zake kwenye kikosi chake cha Azam na maisha yameendelea. Kwenye mpira tetesi kwa maana ya rumors hizi ni kitu cha kawaida kabisa. Kwa hiyo hata hii ya Pacome saa zingine inaweza kuwa ni hiyo hiyo rumors, au Pacome saa zingine na yeye mwenyewe angependa iwe hivi ili Yanga wachacharike aweze kumpa anachokitaka. Yote yanawezekana.
Lakini Simba anahusishwa na mshambuliaji Mwalimu kutoka Fountain Gate, top scorer akiwa na goli 6 mpaka sasa. Lakini ipo katika kikosi cha Chani.
Sijui. Na wamesema kweli wanataka kumsajili kwa sababu hata mimi unajua nasikia kama wewe hivyo, lakini sijui kama ni tayari au sijui kama ni kweli, lakini kwa Mwalimu kwa alichokionyesha anaweza kawa sehemu ya wachezaji wanaotakiwa na Simba. Ingawa mimi ungeniambia ni shauri, basi ningesema basi wangekuwa nasubiri hata msimu mmoja.
Unajua tumeona washambuliaji wengi sana wanafanya vizuri kwenye timu zao, lakini wakipata nafasi ya kucheza tu Simba au Yanga wanakwishilia mbali. Unamkumbuka mtu mmoja kwa Salim nafikiri Aiye.
Salim Aye.
Alifanya vizuri sana lakini anataka kwenda sijui timu kubwa sijui na nini. Baadaye ikawa imeshindikana, lakini bado baada ya muda kidogo tu akawa ameshaporomoka kabisa.
Mohamed Musa.
Musa unakumbuka pia alikadhalika. Kwa wachezaji wanakuwa hivyo yani, ukipata nafasi ya kuja huku wanaporomoka. Na mchezaji mmoja kwa anaitwa Mohamed Nani, sio alitoka prison kipindi fulani akawa amekwenda Simba. Lakini naye alipofika pale hakufanya lolote, baada ya muda akaporomoka akawa ameondoka. Kuna huyu ambaye sasa hivi alikuwa baadaye alienda Mtibwa, baadaye karudi wapi Rasta yule. Anaitwa jina imetoka kidogo. Naye alienda Simba naye kidogo tu ikamshinda. Lamfia. Kidogo tu naye ikamshinda. Kwa wakati mwingine labda wangekuwa wakiwapa nafasi ya kukomaa na wakaonyesha walichonacho, kwa sababu Simba na Yanga na ukubwa wao pressure inakuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo inatakiwa kama ni selection ya kuchukua mchezaji usiangalie tu kwa sababu kafunga akiwa na KMC, kafunga sio akiwa na nani. Kuna jambo la kuliangalia na kufikiria nini cha kufanya, ikiwezekana kumpa nafasi ya kumtengeneza. Kuliko wengi ukiangalia ile game of return imekuwa kubwa. Kutoka timu ndogo kwenda Yanga baada ya muda mfupi ameondoka. Kutoka timu ndogo kwenda Yanga Simba baada ya muda mfupi ameondoka. Ameshindwa ameondoka, ameshindwa ameondoka. Imekuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo hata wanaosajili na wenyewe wanapaswa kuifikiria hilo kama je, mwalimu sasa hivi he can afford to play for Simba, anaweza kupata namba, anaweza kufanya hivyo vitu. Sasa na wenyewe waviangalie, kwa sababu kuna analysis ya kutosha ya mchezaji kwamba kwa level ya wachezaji tulionao na huyu je anaweza akacheza na ikawaje. Lakini kwangu bado mimi nasema mwalimu ni mchezaji mzuri, ameonyesha ana hamu ya mafanikio, anaweza akafanya vizuri akiwa na timu yake, lakini mimi bado ninaamini kwa sababu hata kwenye timu ya taifa mechi na Sudani ni kati ya wachezaji waliocheza vizuri. Kwa hiyo ninaamini bado anaweza akafanya vizuri akiwa na Simba hata ikiwezekana taratibu taratibu.
Kikosi cha Simba na kiwango chake kwa namna walivyokiona, walitakiwa wacheze jana na JKT Tanzania, mchezo umesogezwa mbele baada ya JKT kupata ajali.